Works. Yeah. Dada karibu.
Karibuni. Kwa jina anaitwa Myra, ni marketing advisor wa Liliseed. Kwa siku hii ya leo tupo kwenye utambulisho wa balozi wetu Baba Levo. Wote mnafahamu kuwa baba mzuri, na kutokana na kwamba ana mtoto mdogo, tumeona atafaa kubwa wa bidhaa hii mpya. Mimi sina mengi ya kuongea,
Kawaida yangu. Yes, karibuni waandishi wa habari. Naitwa B Levo Bar, Baba P. Ni mimi ambaye na mtoto mdogo kama alivyosema bosi wangu mpya ambaye mtoto wangu anaitwa P Platinum, nadhani wote mnamjua. Na leo ni siku yake ya 30 tangu amezaliwa, lakini ni mtoto ambaye amekuja na bahati kwa sababu ubalozi huu na usaini kwa sababu yake yeye. Nadhani mnaona, ndio maana mnaambiwaga watoto wakija, watoto wanakuja na bahati. So bidhaa hii inahusu watoto zaidi, inaitwa Bumpy. Hii bidhaa kiuhalisia nitawaambieni sifa zake hapa, na naomba mzipeleke watu wote wakazijue, wakina mama na wakina baba. Na sasa mimi nitakachojikita, nitajikita zaidi kwa wakina baba, kwa sababu tumekuwa shughuli zote tunawaachia wakina mama ndo wafanye. Lakini sasa kwa sasa hivi tumepata bidhaa ambayo hata mwanaume ukiibeba hautaonekana kama vile umebeba. Watu wanaume wengi wanaogopa kubeba hizi Pampers kwa sababu ya wanaogopa kuonekana kama labda utakuwa umebeba pedi na vitu kama hivyo. So kuna mzigo huu hapa huko umepakiwa vizuri sana. Hii inaitwa Bumpy. Kazi yake hii ni kwa ajili ya mtoto. Watoto wetu wamekuwa wanavaa Pampers ambazo kiuhalisia zina matatizo makubwa sana. Wanasema diapers, eh? Zinakuwa na matatizo makubwa sana, na nitawaambia matatizo ambayo wanapata watoto. Mimi sasa hivi nina watoto watano. Heka heka nilizokutana nazo kwa watoto wangu baada ya kutumia diapers ambazo kiuhalisia zina matatizo. Kwa mfano, unamvalisha mtoto hizo diapers au ndio mnaita Pampers, baadaye mtoto unaanza kuona anatokwa mapele, mapele mekundu. Unamvalisha mtoto hiyo diapers au Pampers, baada ya muda unaona hadi kapata tu choo ndogo mara moja tu tayari imeshajaa. Sasa hii Bumpy cha kwanza imewekewa matilio ambayo yanaweza kuilinda ngozi ya mtoto. Na uzuri hii, hawa watu wamesafiri kutoka nchi zao, nchi mbalimbali, wamekuja hapa, wamefungua kiwanda hapa. Kwa wamekuja wamefanya utafiti kujua ngozi ya mtoto wa Kiafrika. Na hii ndio hapa utaweka mguu chini zaidi. Unavaa diapers ambazo zinatengenezwa Uingereza. Wale wameangalia material yanayoendana na ngozi za watoto wa wazungu. Wewe mtoto wako Mswahili wa ngozi ya kawaida hii, ukimvalisha zile ngozi zinakataana na material. Sasa hii ni mwekezaji yuko hapa hapa nyumbani. Wamefanya utafiti ngozi za watoto wetu. Kwa ukimvalisha hii mtoto wako kiuhalisia kabisa hawezi kupata mapele, hawezi kupata michubuko. Na nitaifungua moja ili niwaonyeshe kwamba ni nini kinachoendelea. Naomba nifungulie moja. Pampers zingine mtoto akijisaidia kidogo tu imeshajaa, inafurumia huku, unapata aibu kama mmeenda mko kwenye gari, mtoto vitu vinafurumia, maji ya mkojo unamwagika na vitu kama hivyo. Lakini sio hii. Umeona mzigo huu? Umeona mzigo huu? Umeona mzigo huu? Umeona mzigo huu? Huu mzigo unao uwezo wa kuweka mpaka lita 1. Sasa sijui ni mtoto wa nani anayeweza kuweka lita 1 humu, labda wa Mwijaku, kwa sababu unajua vitu vingine, unajua Mwijaku anazaazaa nje sana, matoto yake ya nje yanaweza yakajaza, labda yawe mawili. Umeelewa vizuri? Umeona hii? Hii hapa inaitwa Bumpy. Watanzania, twendeni tukawasaidie watoto wetu wasidhulike ngozi zao, wapate kitu ambacho kitawastiri, kwa sababu ni aibu Unaenda na mtoto sehemu anajisaidia kidogo tu tayari pampers yake imejaa, hiyo diapers yake imejaa full. Lakini kwa hii ya kwetu tuna uhakika 100% na tutaitesti hapa hapa mbele yenu muone namna ambavyo inaweza kunyonya vizuri hapa pakawa pakavu kabisa, lakini ndani mzigo ukawa wa kutosha, au sio bwana, mpaka lita 1. Lakini kingine, wanaume wamekuwa wanaogopa sana kubeba kutoka madukani, kubeba. Angalieni hii package.